Hufafanua vitenzi, vivumishi na vielezi vingine. Kuna aina nne ya vielezi, orodhesha hapo. Kuna vielezi vya namna, vile vya namna pia huitwa vya jinsi. Vya namna, kuna vielezi vya wakati, mahali na idadi. Aina ni hizo nne pekee. Kuna vielezi vya namna, wakati, mahali na idadi. Na nimekwambia namna pia huitwa jinsi. Anza na vielezi vya namna. Anza na vielezi vya namna au vya jinsi. Huonyesha kitenzi kilifanywa au kitendo kilivyotendeka. Onyesha kitendo kilivyotendeka. Kuna aina sita ya namna. Kuna aina sita ya vielezi vya namna. Aina sita ya vielezi vya namna. Na unaorodhesha. Aina sita ya vielezi vya namna. Kuna namna halisi, unaandika tu namna halisi, unaandika halisi, kwa hivyo utakumbuka ni vielezi vya namna halisi, vikariri, mfanano, hali, ala, kuna vielezi vya namna ala na mwisho viigizi. Andika mfano mmoja mmoja hapo ndio ukumbuke. Ukiona ni namna halisi ni kama vile sana. Neno sana. Wanasema aliabiri gari bovu sana, ile sana ndio halisi. Mfano mwingine wa vielezi vya namna vikariri. Vikariri urudiwa rudiwa, pole pole, hobela hobela, upesi upesi, ni namna vikariri. Unakariri, wakati unakariri unarudia rudia. Mfanano, unafananisha, lazima uanze na kiume, kistadi, kijeshi, katili. Andika mfano mmoja. Andika hapo, lazima uanze na kistadi, kijeshi. Alitembea kijeshi alipoitwa kijeshi. Haya, namna hali, hali gani? Hali ni upesi, haraka, wima. Tena mfano mmoja, polisi aliwafyatulia wezi risasi haraka haraka. Kisha kuna namna ala au kitumizi, ulitumia chombo gani? Ulisafiri kwa pikipiki. Pikipiki ndio ala. Samaki alitegwa kwa nyavu, nyavu. Kisha kuna namna viigizi. Viigizi ni zile tanakali za sauti au mlio. Nyamaza ji, ile ji ndio viigizi. Kumbuka tunarudia. Kwa hivyo hatutoi mifano, mifano unaandika mfano peke yake. Kwi kwi kwi. Walilia kwi kwi kwi, ile kwi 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 ndio nini? Ndio kiigizi, alitumbukia majini tubwi. Aina ya pili nilikuambia ni vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati huonyesha tendo lilifanyika lini. Tendo lilifanyika lini. Kwa hivyo unaweza kusema kwa mfano jana. Unaweza kusema jana, leo, Jumamosi, baadaye. Mradi inaelezea zaidi kivumishi, kitenzi au kielezi kingine. Kuna vielezi vya mahali, mahali. Vile vya mahali huonyesha tendo lilifanyikia wapi, tendo lilifanyikia wapi, tendo lilifanyikia wapi. Nimekwambia ni marudio, kumbuka unarudia. Lilifanyikia wapi? Shule, shamba. Pia unaweza kupata viambishi kama anapoishi, ile po inaonyesha mahali. Neno anapoishi, ile po inaonyesha mahali. Pia kuna vielezi vya mwisho nimekwambia aina ni nne ya idadi, idadi. Kwa hivyo huonyesha tendo lilitendeka mara ngapi. Idadi mara ngapi? Unasema mara mbili, tena, daima, kidogo. Bainisha vielezi katika sentensi zifuatazo kisha ueleze ni vya aina gani. Fanya hima tusije tukachelewa. Kielezi hapo ni hima, kwa sababu kitenzi ni fanya. Kwa hivyo hima ni kielezi cha namna. Hima hiyo ni namna. Namna gani? Namna hali. Si unajua namna hali. Nimesema useme hivyo. Ba alimweleza mambo yale waziwazi. Waziwazi nimekwambia ni kule kurudia rudia, si ndio? Kwa hivyo ni kielezi cha namna kikariri. Namna kikariri. Swali la cha, tulipokelewa kistaarabu tulipomtembelea diwani wetu. Kielezi ni kipi? Vizuri. Kistaarabu. Nilikwambia ikianza na ki inaitwa namna nini? Mfanano. Namna mfanano, kistaarabu. Swali la da, bweni hili linahitaji kujengwa upya. Upya ni kielezi cha namna, namna halisi. Upya, namna halisi. Wanafunzi walisafiri kwa basi wakielekea katika shughuli za upanzi wa miti. Kielezi ni basi. Basi tulisema ni kielezi cha namna ala, walitumia au namna kitumizi, walitumia kifaa kipi? Fa aliloa chepe chepe. Kielezi hapo ni kipi? Ni namna kikariri au kiingizi. Kiingizi. Nikwambia tanakali za sauti vizuri. Ga, mtihani wetu utaanza mtondogoo. Kielezi hapo ni kipi? Mtondogoo, kielezi cha wakati. Wakati gani? Mtondogoo. Swali la ha, Utumiaji wa tarakilishi haukuwa umekita mizizi zama hizo. Kwa hivyo kielezi hapa ni zama hizo. Zama hizo ni kielezi cha wakati. Kielezi cha wakati. Alipomaliza kuandika insha, alienda polepole alipokuwa mwalimu akampa. Kielezi ni polepole. Polepole ni kielezi cha namna. Namna kikariri. Merudia rudia. Nimekwambia unaweza kusema namna au jinsi. Swali la mwisho pale, Muislamu anapaswa kusali mara 5 kwa siku. Kielezi ni mara 5. Kielezi cha vizuri. Idadi. Idadi. Sikiliza. Umoja wa kitaifa. Lugha ni kioo cha utamaduni na itikadi zake. Jamii yoyote ile ina utamaduni wake. Kukosa utamaduni ni sawa na kuwa mfu. Ndipo msemo ukazuka kuwa mwacha mila ni mtumwa. Utamaduni hudhihirika kupitia kwa lugha, mavazi, nyimbo, mashairi, vyakula na amali zingine za jamii. Lugha ya Kiswahili hapa nchini ni lugha ya taifa. Lugha hii huwa na ukuruba maridhawa na lugha za Kibantu na imeenea sana. Ukienda katika jamii za vitongoji vyetu, watu huongea Kiswahili. Katika baadhi ya jamii, lugha ya Kiswahili huzungumzwa kama lugha ya kwanza, hasa katika nasaba za Waswahili. Jamii za Waswahili zimeenea mkoa wa Pwani, hasa kwenye uko Afrika Mashariki, kutoka Lamu hadi Vaga. Usanifishaji ulioasisiwa na wageni ulipingwa na baadhi ya watumiaji wa Kiswahili. Hata hivyo, matunda ya usanifishaji yanaonekana. Nchini Tanzania, Kiswahili ni lugha ya taifa na lugha rasmi. Huko, Kiswahili hutumiwa katika nyanja za masomo, biashara, utawala na mawasiliano. Hali hii imesaidia kuimarisha na kudumisha umoja wa kitaifa. Hapa kwetu nchini, lugha ya Kiswahili hufunzwa kama somo katika shule za msingi, sekondari na vyuoni. Kutokana na hayo, Kiswahili kimechangia pakubwa katika kuleta umoja wa kitaifa. Uandishi wa kamusi umesaidia kuendeleza lugha ya taifa. Tayari kamusi nyingi zimekwishaandikwa. Kwa mfano, kamusi sanifu ya Kiswahili, kamusi ya Visawe, kamusi ya Vitawe, kamusi ya Kiingereza, Kiswahili, Kiswahili Kiingereza, kamusi ya biolojia, kamusi ya sheria, kamusi ya biashara na ya udaktari. Matumizi ya Kiswahili yasiwe tu ya kujua, kuamkuana na kuombea maji, bali yatumike katika nyanja za masomo, biashara, utawala na mawasiliano. Kupitia njia hii umoja wa kitaifa utaweza kuimarishwa na kudumishwa. Kwa hivyo makala haya yanaweza kuambiwa ni lugha ya taifa, unaweza kusema lugha na utamaduni, Kiswahili na lugha ya taifa. Umuhimu wa usanifishaji ni nini? Andika hapo umuhimu wa usanifishaji. Kwa swali la pili. Umuhimu wa usanifishaji ni kusawazisha matumizi ya lugha katika mazungumzo na maandishi. Ni ili kusawazisha matumizi ya lugha katika mazungumzo na maandishi. Kwa hivyo wakati lugha ya Kiswahili ilisanifishwa ili kila mtu aweze kuandika maandishi sawa na pia tunazungumza Kiswahili sawa. Ndio maana nikasema ili kusawazisha matumizi ya lugha katika mazungumzo na maandishi. Taja lugha mbili zilizotumiwa sana hapa nchini ni Kiswahili na Kiingereza. Eleza mambo yanayosaidia kuleta umoja wa kitaifa hapa nchini kwa muktadha wa kifungu hiki. Kwa hivyo andika hapo mambo yanayoleta umoja wa kitaifa nchini. Mambo yanayoleta umoja wa kitaifa nchini. Kwa sababu mambo yanayoleta umoja wa kitaifa nchini kwanza ni lugha. Lugha. Kwa kushirikisha jamii mbalimbali katika mawasiliano. Orodhesha tu, andika lugha, biashara, elimu, usieleze. Kwa hivyo nimekwambia mambo yanayosaidia kuleta umoja wa kitaifa nchini ni kwanza ni lugha. Kwa hivyo unashirikisha jamii mbalimbali katika mawasiliano. Pili ni biashara. Biashara, kuleta mwingiliano wa kijamii, kuleta mwingiliano wa kijamii. Tatu, elimu. Elimu huzindua watu kuhusu kuwa pamoja na wanafunzi kutoka jamii mbalimbali kukutana. Pia jambo jingine ambalo huleta umoja wa kitaifa ni tamasha za nyimbo na ushairi. Ni wakati ambapo unakwenda music festivals, ndio hizo tamasha za nyimbo na ushairi. Yaani mashindano haya hujumuisha watu kutoka jamii mbalimbali. Kwa hivyo tamasha za nyimbo na ushairi. Ndio nikasema mashindano haya hujumuisha watu kutoka jamii mbalimbali. Swali la tano ni nini maana ya Kiswahili cha kuamkua na kuombea maji? Ni kule kuwa na msamiati finyu wa kuwasiliana. Yaani huwezi ukamudu lugha kikamilifu. Andika maana ya maneno haya. Itikadi. Itikadi ni imani. Iko swali la sita. Itikadi ni imani. Ukuruba. Ukuruba ni uhusiano. Uhusiano au mwingiliano. Usanifishaji ni usawazishaji. Usawazishaji. Tumesema kuamkana na kuombea maji, tumesema ni pale ambapo kujua Kiswahili japo unajua kwa kiwango kidogo. Unajua Kiswahili lakini kwa kiwango kidogo.
Tetesi zilitapakaa kote kuwahusu. Ba, mipini yote ya majembe imevunjika. Mipini yote ya majembe imevunjika. Kucheza kote kulikadiriwa kuchukua saa nyingi. Kucheza kote kulikadiriwa kuchukua saa nyingi. Walaji hupenda kula vyakula vyote. Walaji hupenda kula vyakula vyote. Mahali mote mlifurika watu waliosikiliza hotuba. Mahali mote mlifurika watu waliosikiliza hotuba. Swali la 9. Tunga sentensi ukitumia maneno haya pamoja na oote katika hali ya kukubali. Machela yoyote, machela zozote. Mkongojo wowote, mkongojo wowote. Kijisu chochote, kijisu chochote. Mapande yoyote, mapande yoyote. Ndimi zozote, ndimi zozote. Twende swali la 12. Ukitumia maneno yafuatayo, tunga sentensi zinazoonyesha matumizi ya ingineo katika umoja.
Mbungo mwingineo, mbungo mwingineo. Kisura mwingineo, kisura mwingineo. Kasha linginelo, kasha linginelo. Kubeta kwingineko, kubeta kwingineko. Ufafanuzi mwingineo, ufafanuzi mwingineo. Mbungo wengineo, mbungo wengineo. Tuko swali la 13 sasa. 13 ni unaandika kwa wingi sentensi za swali la 12. Kwa hivyo ni mbungo wengineo, makasha mengineo, mengineo, kubeta kwingineko, kubeta kwingineko, fafanuzi nyinginezo, nyinginezo. Tule swali la 14. Umeambiwa bainisha matumizi ya ingine katika sentensi zifuatazo. Usifinyange chungu kingine umalizapo hicho. Kingine hapo inaonyesha zaidi, zaidi, zaidi. Ba, Otuoma alikataa rangi hii, akaomba apewe nyingine tofauti, maana hapo ya nyingine ni tofauti. Magari mengine ya jugu lililovunjika yamepatikana kwake. Kwa hivyo ni baadhi, baadhi, baadhi. Swali la za, jarife ni wavu mwingine mkubwa unaotumika katika bahari kuu, ni tofauti, tofauti. Magari mengine mapya yamefika bandarini, kwa hivyo ni baadhi, baadhi. Bawaba, nyundo na pima maji vilinunuliwa, vifaa vingine vilikosekana, ni zaidi, zaidi. Swali la 15, eleza tofauti kati ya sentensi zifuatazo. Nyimbo zote zitawatumbuiza na nyimbo zozote zitawatumbuiza. Kwa hivyo zote hapo ni bila kuacha hata wimbo mmoja, bila kuacha hata wimbo mmoja. Hivyo ni nyimbo zote, hauachi wimbo wote. Haya, nyimbo zozote ina maana bila kuchagua, bila kuchagua wimbo. Swali la ba, chakula kingine kimeharibika. Kwa hivyo maana ya zaidi, chakula zaidi kimeharibika na chakula kinginecho kimeharibika. Yaani maana chakula tofauti, chakula tofauti. Unaona pale punda mwenye madoadoa amevunjika mguu. Kwa hivyo punda aliye na madoadoa, punda aliye na madoadoa. Pili, punda mwenyewe amevunjika mguu mwenyewe, kusisitiza. Unasisitiza kwa yule punda amevunjika mguu. Unasisitiza yule punda amevunjika mguu. Unashangaa kwa nini watu